Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mchungaji, ndugu yangu Mwakalinga, pamoja na viongozi wenzako, wazee wa makanisa hapa, waumini wenzangu, nimepita mimi leo kuja kuwasalimieni nikiwa na wasaidizi wangu. Atapata nafasi ya kuja kujitambulisha mnifahamu. Lakini kilichonivuta sana nije niwasalimie ni namna ambavyo mmeshikamana kanisa la TAG, mnafanya vizuri, Mungu awabariki. Nazunguka kwingi, lakini sijapata changamoto kwenye kanisa lenu. Na mimi nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuwa na mshikamano huo huo. Lakini kubwa zaidi, kila siku mnapokutana kama hivi, tumtangulize Mungu, lakini tuliombee taifa letu amani. Tumwombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afya njema. Lakini tumwendelee kumwombea pia kwa namna ambavyo anatafuta fedha, anasimamia miradi, na bado pia utulivu wa nchi ni mkubwa mno. Ni kwa sababu ya yeye akiwa amiri jeshi mkuu. Sisi wasaidizi wake tunasimamia yale na miongozo ambayo ameitoa, lakini kupitia pia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kuja kwangu pia naendelea kuwaomba sana, ustawi wa maendeleo tulionao, utulivu wa nchi tulionao ni kwa sababu ya maombi yenu ya kila siku. Mkikutana kanisani, viongozi hawa, ndugu zangu mchungaji Mwakalinga na timu yake, wamekuwa wakitanguliza sana maombi katika taifa letu kuhakikisha amani na utulivu unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi naungana nanyi na kuwaomba pia kila siku, jitahidini sana utulivu huu uendelee. Na haya yote sio kwa bahati mbaya, tumebahatika kuwa na marais mahiri sana, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Mzee Karume, haya waliyasimamia. Leo tunampata Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haya yote wanayasimamia vizuri, ndio maana mnaona mnahubiri hapa, mnamuomba Mungu, hakuna vurugu yoyote, na bado pia mnafanya shughuli zenu nzuri za kuzalisha mali, hakuna vurugu. Kwa hiyo tusiruhusu mtu yeyote akaja kutugawa. Na mimi nawaombea sana. Leo hii Mchungaji Mwakalinga atakumbuka dunia imegubikwa na mambo ya ajabu. Watu wanafikiria kuona kuwa na ndoa ya jinsia moja, yaani mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, lakini watu wanazungumzia swala la ushoga leo. Dunia imeharibika, watu wanafanyiwa mambo ya kulawitiwa na vitu vingine. Kila mnapokutana, mnapohubiri mambo mengine yote mema, pia mpige marufuku, mkemee, mlaani haya mambo ambayo kwenye taifa letu katiba hairuhusu, miongozo hairuhusu, wazee wetu waliotangulia, hata wazee wetu wa kimila hawakuruhusu, na sisi tuwe miongoni mwa watu ambao tutayakataa haya leo mpaka huko mbinguni. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwalee watoto hawa katika maadili mema. Na kwa kweli Mchungaji Mwakalinga, kama kuna mahali unaendelea kupatia sana ni kuwalea watoto hawa wadogo kiimani, kwa sababu hawa leo sisi tunakuwa, mimi na wewe mchungaji na wachungaji wengine tunakuwa, baadaye hawa ndio watakuja kuwa wachungaji wema, watakuja kuwa viongozi wema, watakuja kulisimamia taifa letu na kusimamia haya ambayo yameanzishwa. Lakini tukitetereka kwenye miongozo mizuri ya malezi bora, hatutakuwa na taifa bora. Tuna kila sababu, kila mnapokwenda kuabudu, kwenda kuhubiri, kila mnapokumbuka kwenye mistari, kwenye methali, Mkienda kwenye mahali popote pale, kumbukeni kwamba mwanadamu lazima tumjenge kwenye uadilifu, kwenye uaminifu, kwenye upendo na ushirikiano mkubwa. Niwaombe sana, siku ya leo nimekuja kwenu kuja kuzungumza nanyi, lakini pia kuwaomba tarehe 1 mwezi wa 7 ujao tutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mkipata nafasi, mchungaji, mkapata fursa, na kwa sababu tutawaalikeni na huenda tukapata mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawaomba mshiriki pamoja na uzinduzi ule, lakini kwenye tukio lenyewe la kwenda kuboresha taarifa, ulihama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, ulihama wilaya moja kwenda nyingine, ulihama kata moja kwenda nyingine, ama umehamia eneo nyingine, sisi tutakukaribisha ili uje uuishe taarifa zako, ili twende pamoja, tushikamane, tushirikiane. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, utumie nafasi yako vizuri katika kuchagua viongozi ambao umedhani wewe wanakufaa zaidi katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunaomba sana, muda ukifika, tushirikiane kwa pamoja. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Yaani mimi na nyinyi tuna dini, ndio maana tunakutana. Na sisi viongozi tunawategemeeni sana nyie, kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya shughuli mbalimbali, lakini na utulivu mahali ambapo mnaendelea kuabudu. Kwa mchungaji, nikushukuru sana kwa kunivumilia na kunipa nafasi na kuzungumza na wenzangu. Hawa ni wenzangu, unapowahubiria wewe na mimi kuna mahali nakutana nao. Kwa hiyo wakija huku wewe ni waumini, lakini wakija huko ni wananchi wangu, ni hawa hawa, kwamba walipo wao na mimi nipo. Hakuna mtu anayepata shida akaja kwangu nisimhudumie, nitamhudumia usiku na mchana. Leo ni siku ya sherehe ya mtoto wa Afrika. Hii inaonyesha namna unavyojali, kwa sababu dunia ndio imeadhimisha maalum leo tarehe 16 mwezi wa 6 2024, na tarehe 16 mwezi wa 6 tunakumbuka watoto kama hawa Afrika Kusini, eneo linaloitwa Soweto, mwaka 1976 watoto waliuawa 2000, na wale watoto waliuawa kwa sababu walikuwa wanapigania haki zao, walikuwa wanatetea haki zao. Watu wenye nia ovu walikwenda kuwaua watoto wote wale waliokuwa kwenye kupigania haki zao mwaka 1976, na ndio maana ikatengwa maalum ilipofika mwaka 1991 tukawa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Leo hii mchungaji umeonyesha mfano, na mimi hukunipigia simu, lakini nimekuja namna ambavyo maombi yako ni makali, nimekutana na hii. Kwa hiyo rai yangu kwako na waumini wenzangu, tuwalee hawa watoto, tuwape elimu bora, tuwape malezi bora, tuwalinde hawa watoto, tuwape fursa ya kumjua Mungu, lakini tuwape nafasi ya kucheza pia, kuonyesha vipaji vyao. Usikubali mtoto anaenda Sunday school, ametoka asubuhi mpaka usiku, hujui amefanya nini huko njiani, amekutana na kazi ya gani. Baba una shughuli zako, mama una shughuli zako. Hawa tukiwalea vizuri watakuja kuwa viongozi bora na raia bora kuliko hata sisi leo. Kwa hiyo unapoadhimisha leo, iwe ni sehemu ya mfano kwa ajili ya watoto wao. Baba mchungaji, Mungu akubariki, na mimi fungu la 10 natoa kwa ajili ya watoto wao.